Wote nawakabidhi kwa Mungu Baba. Biashara yangu yote naikabidhi kwa Mungu Baba. Mashamba yangu nakabidhi kwa Mungu Baba, na kila nilicho nacho nakikabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Tunu Hekima najikabidhi kwa Mungu Baba, kazi yangu naikabidhi kwa Mungu Baba, maisha yangu yote nakabidhi kwa Mungu Baba, wazazi wa viungo nakabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Agata Bujo najikabidhi kwa Mungu Baba, na familia wangu nakabidhi kwa Mungu Baba, babangu namkabidhi kwa Mungu Baba, wadogo zangu wote wa kike na wa kiume nawakabidhi kwa Mungu Baba, familia nzima naikabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Akili Nyota Hamisi, kwa sadaka hii najikabidhi kwa Mungu Baba, kila kitu kinachoitwa kwa jina langu na kile ambacho kimekusudiwa kwa ajili yangu nakabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Mfuasi Hamisi najikabidhi kwa Mungu Baba, na chochote kinachoitwa kwa jina langu nakabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Glory Amani Daudi najikabidhi kwa Mungu Baba amiliki mwenyewe kwa kazi zangu zote, kwa hekima yake na kumiliki yeye mwenyewe.
Mimi Esther Kibali namkabidhi mama yangu kwa Mungu Baba, namkabidhi kichwa wangu, watoto wangu, wajukuu zangu, wakwe zangu na mimi mwenyewe, mashirika ya misaada, balozi zote, visa zote, pamoja na safari zangu zote na wajibu wangu. Namshukuru Mungu, asante.
Mimi Hekima, mimi mwenyewe pamoja na kanisa langu na kila kinachoitwa kwa jina langu nakikabidhi kwa Mungu Baba ili akimiliki yeye mwenyewe.
Mimi Furaha, Amani, Upendo, namkabidhi Mungu maisha yangu yote pamoja na familia yangu yote pamoja na mlima wangu wa moto na kichwa wangu na familia yote katika sadaka hii na Mungu naikabidhi.
Mimi Esther Kaki najikabidhi kwa Mungu Baba, nakabidhi kichwa wangu kwa Mungu Baba, nakabidhi kila kitu kinachoitwa kwa jina langu kwa Mungu Baba, amiliki yeye na kutawala yeye.
Mimi kuhani mkamilifu pamoja na sala Sauti ya Saba najikabidhi kwa Mungu Baba rasmi. Namkabidhi kanisa langu ambaye nilipewa Watakatifu Sauti ya Saba kwa Mungu Baba. Nakabidhi uzao wa familia wote wako huyu na watakaokuja wote kwa Mungu Baba. Nakabidhi kituo ambacho Mungu amenipa za mara baada nakabidhi kwa Mungu Baba, leo kituo rasmi. Watakatifu nakabidhi kwa Mungu Baba, na kila mahali nitakapokwenda kuanzia leo napakabidhi kwa Mungu Baba. Sifa zote nitakazopata kwenye kituo chochote namkabidhi Mungu Baba na kila kitu Mungu Baba.
Ngoja kidogo. Shika neno. Shika neno. Nana na ndugu Muislamu. Uliwahi kusikia anaitwa Allah? Eh? Nyie mbona hamujui? Au umewahi kusikia anaitwa Mola? Eh? Mbona nyie sasa hamwachi shida? Mnasemaje? Nimewaingilia? Haya, tuendelee.
Majina naitwa Victor Jansen. Nakabidhi familia yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi masomo yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi marafiki zangu kwa Mungu Baba, lakini pia nakabidhi hata ndugu zangu wote kwa Mungu Baba.
Lakini mmenielewa? Eh? Haya.
Mimi Aga namwachia Mungu maisha yangu, namkabidhi Mungu maisha yangu ili aweze kuongoza na kutawala vyote ambavyo ninamiliki kwa sasa na hata vinavyokuja mbeleni. Imekuwa.
Ngoja nikwambie mwanangu. Mimi baba yako namfahamu. Kwa sababu wakati nasoma chuo kikuu alikuwepo. Na najua kwa nini nimekuambia hivyo. Sasa ukisema namkabidhi Mungu yupi?
Namkabidhi Mungu Baba.
Nimekueleza hivi. Eh? Hata baba yako ni Mungu. Sijui kama unaelewa. Inawezekana hujui. Kwa hiyo mimi msinione nasimama hapa, najua vitu vingi. Nakusaidia tu. Mimi huyu imebidi nimsaidie.
Imekuwa. Namkabidhi Mungu Baba yote.
Shika neno kanisa. Mimi Success Wallet, tajiri halisi, niko mbele zako Mungu Baba, nikabidhi kwako Mungu Baba, unimiliki wewe Mungu Baba, ninawakabidhi wafunuliwa kwako Mungu Baba, uwamiliki wewe Mungu Baba, ninakabidhi kichwa umtawale wewe Mungu Baba, umiliki wewe Mungu Baba, ninakabidhi kazi zote ninazozifanya uzimiliki wewe Mungu Baba, makuhani wote na wakabidhi kwa Mungu Baba, watakatifu wote na wakabidhi kwa Mungu Baba, kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu, akili yangu, hiari yangu, hisia yangu, matamanio ya moyo wangu na kila chochote kinachoonekana kisichoonekana, ninamkabidhi Mungu Baba, amiliki yeye mwenyewe Mungu Baba.
Naitwa Olivia, mimi mwenyewe binafsi najikabidhi kwa Mungu Baba, na wakabidhi na wale ninaoishi nao, mlima wa moto, nakabidhi kwa Mungu Baba.
Shika neno kanisa. Kwa jina naitwa Blessing. Kwa sadaka hii ya leo najikabidhi mbele za Mungu Baba, mimi pamoja na familia yangu na masomo yangu pia.
Mimi Jambo Jipya Ufunuo Halisi, kwa sadaka hii najikabidhi kwa Mungu Baba, namkabidhi kanisa kwa Mungu Baba, na vyote tulivyo navyo tunavikabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi heshima ya neno najikabidhi kwa Mungu Baba, na maisha yangu najikabidhi kwa Mungu Baba.
Naitwa Kuhani Maridadi, najikabidhi kwa Mungu Baba. Sako huku wangu naikabidhi kwa Mungu Baba. Kanisa langu nalikabidhi kwa Mungu Baba. Damu ya kichwa na kanisa nalikabidhi kwa Mungu Baba. Kama Baba mpaka mafuta alikufanikiwa, na mimi naupokea huo ufalme kwa damu ya Yesu.
Mimi upatanisho najikabidhi kwa Mungu Baba, nakabidhi kichwa wangu, matunda wote na vyote vinavyoitwa kwa jina langu, namkabidhi Mungu Baba.
Mimi Shibe Maridadi Daima, kwa hiari yangu mwenyewe najikabidhi mimi mwenyewe kwa Mungu Baba, kanisa langu na familia yangu navikabidhi kwa Mungu Baba. Kampuni ya Shibe Food Products na makampuni mengine yanayoitwa kwa jina langu ninakabidhi kwa Mungu Baba, na kila kitu kinachoitwa kwa jina langu leo nakabidhi rasmi kwa Mungu Baba.
Mimi Ufunuo Heri najikabidhi kwa Mungu Baba, familia yangu nakabidhi kwa Mungu Baba, mashamba, kazi nakabidhi kwa Mungu Baba, watoto nakabidhi kwa Mungu Baba.
Naitwa Metilda Byamungu. Kwa sadaka hii ya malimbuko najikabidhi mwenyewe mbele ya Mungu Baba, familia yangu, wadogo zangu wote nawakabidhi mbele za Mungu Baba, wote waitwao kwa jina langu pamoja na wakwe zangu na wajukuu nawakabidhi kwa Mungu Baba. Nakabidhi mali zote, gari, mashamba na biashara zote nazikabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Yakuti ya Kiki.
Ngoja malizie.
Kwa sadaka hii ya shukrani na namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuanza kufanya dissertation ya kazi yangu ya PhD program. Awamu ya kwanza imekwenda vizuri. Kwa hiyo nakabidhi awamu nyingine zote ambazo zinabaki kwa Mungu Baba.
Mimi Yakuti ya Kiki najikabidhi kwa Mungu Baba, kanisa wangu, familia wangu wote na kila kitu kinachoitwa kwa jina langu nakabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Daniel Baraka najikabidhi kwa Mungu Baba, familia yangu naikabidhi kwa Mungu Baba, na vitu vyote navikabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Tumbo la Utajiri najikabidhi kwa Mungu Baba, namkabidhi kichwa wangu kwa Mungu Baba, nakabidhi familia yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi na mlima wangu wa moto kwa Mungu Baba.
Mimi Ufahamu Mshindi Halisi, kwa akili yangu timamu najikabidhi kwa Mungu Baba, kanisa wangu namkabidhi kwa Mungu Baba, wafunuliwa wote, uumbaji wote na mali zote namkabidhi Mungu Baba.
Mimi Pasaka Hatima Njema najikabidhi kwa Mungu Baba na kwa lango la leo la thamani moja halisi, na kwa kuwa ni neno la Mungu ambalo tumefundishwa kwamba shamba ni chochote kinachoitwa kwa jina lako na mavazi ni kile pia ni ule ufahamu wako au vitu vingine vyote. Kwa hiyo kuanzia leo shamba pamoja na mavazi yangu nakabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi naitwa Kuhani Sauti Mpya Maridadi. Napenda kumkabidhi Mungu kila kinachoitwa kwa jina langu,
Nakabidhi Mungu Baba familia, namkabidhi Mungu Baba watoto, namkabidhi Mungu Baba kanisa, namkabidhi Mungu Baba kila kitu ambacho nilikuwa namiliki, kinachokuja, kilichopo na kilichokuwepo. Bariki Mungu kwa ajili ya sadaka hii.
Mimi Kicheko Furaha Shangwe, nikiwa najitambua kabisa, ninaufahamu, namkabidhi Mungu Baba kila kitu kinachoitwa kwa jina langu bila kushurutishwa. Nakabidhi mashamba, wafunuliwa, nakabidhi kila kitu kinachonihusu mimi, vyote Mungu amiliki.
Sasa jamani, tuna nusu saa tumebaki, naomba tuende haraka haraka.
Mimi Udhihirisho Mwanzo Maridadi nakabidhi Baba, kabidhisha wazazi wangu kwa Mungu Baba na wanaoishi nao kwa Mungu Baba na siku yangu kwa Mungu Baba aipokee mwisho.
Mimi Hekima Kibale nakabidhi kila kitu kwa Mungu Baba, kinachoitwa kwa majina yote nakabidhi kwa Mungu Baba.
Ninamshukuru Mungu, najikabidhi mikononi mwa Mungu Baba aweze kunimiliki. Nakabidhi familia yangu pamoja na kichwa wangu na gano langu, nakabidhi kila alichonibariki Mungu kwa jina langu, kwa jina la familia. Namkabidhi Mungu leo amiliki mwenyewe.
Naitwa Nuru Halisi, namshukuru Mungu, nakabidhi maisha yangu, nakabidhi watoto wangu.
Shika neno. Naomba msije kukabidhi mizigo kama kwa Bwana Yesu. Sasa hivi Mungu anakabidhiwa vitu vizuri. Wewe sema tu nakabidhi nini? Maisha yangu. Lakini usiwe na nia ya kumkabidhi kifo, mauti. Yeye ndiye anajua atafanyaje. Yeye ukishatamka hivyo anachambua mabaya, anapeleka kwenye ziwa la moto. Mema anakuachia na anakuongezea na mengine mazuri zaidi. Twende.
Shika neno, nakabidhi hatima yangu mikononi mwake, watoto wangu na wajukuu wangu mikononi mwake.
Shika neno. Kwa jina naitwa Lightness, nakabidhi maisha yangu yote kwa Mungu Baba pamoja na familia yangu.
Nikiwa nimesimama mbele za Mungu Baba na kwa sadaka hii namkabidhi Mungu Baba maisha yangu yote, namkabidhi na watoto wote ndani ya familia, familia yote, wazazi wangu wote na ndugu zangu na wakabidhi kwa Mungu Baba. Mali zote tulizonazo tunazikabidhi kwa Mungu Baba, na kila kitu kama wajukuu wangu, mashamba na viwanja vyote tunamkabidhi Mungu Baba.
Mimi Sifa Athumani Moya naikabidhi kwa Mungu Baba, maisha yangu naikabidhi kwa Mungu Baba, familia yangu naikabidhi kwa Mungu Baba, mlima wangu wa moto naukabidhi kwa Mungu Baba.
Shalom Kristo. Naitwa Mama Mzee wa Toba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nambariki Mungu kwa ajili ya familia ambayo Mungu amenipa leo rasmi. Naitoa kwa Mungu Baba, aimiliki yeye, aiongoze yeye. Na safu ambayo Mungu amenipa, nampa Mungu Baba aimiliki, aniongoze yeye, anifundishe yeye, kwa damu ya Mungu Baba.
Mimi Blessed Faith Ufunuo nakabidhi familia yangu kwa Mungu Baba, wafunuliwa wangu, ndugu zangu wanabii wa kuokolewa, ili Mungu awamiliki yeye.
Mimi Wokovu Halisi najikabidhi kwa Mungu Baba, nakabidhi familia yangu kwa Mungu Baba, wafunuliwa wangu kwa Mungu Baba.
Mimi Esa Ufunuo wa Neno nakabidhi maisha yangu yote, kila kinachoitwa kwa jina langu, wafunuliwa wangu, wajukuu wangu na vitu vyangu vyote, mashamba na.
Nimekuwa shika neno. Mimi ni Makubwa Tajiri Halisi, namkabidhi Mungu Baba maisha yangu yote. Chochote ambacho niliwahi kufikiri nimefanya mimi, namkabidhi Mungu Baba, ni cha Mungu Baba. Yale yote ambayo niliwahi kufikiri ni ya kwangu, si ya kwangu, ni ya Mungu Baba, namkabidhi yeye mwenyewe. Mahali pa mimi namkabidhi Mungu Baba, na naondoa mahali pa kutanguliza haki yangu, natanguliza haki ya Mungu peke yake, yote nakabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Daudi Kizazi cha Mungu, na kwa sadaka hii namkabidhi Mungu maisha yangu yote na vyote vinavyoitwa kwa jina langu, kampuni yangu na hata SACCO niliyonayo.
Mimi naitwa Mtela wa Baraka Halisi. Namkabidhi Mungu Baba maisha yangu yote, namkabidhi Mungu Baba kichwa wangu na ufunuliwa wangu na shughuli zao zote na familia zao zote na